Msimu umetamatika na wewe ni mchezaji wa klabu ya Yanga, umechukua ubingwa mara ya tano, lakini umetumika kwenye sehemu ya msimu huu ukiwa kwa mkopo TRA United. Ulikuwa ni msimu wa namna gani kwako?
Yeah, of course, msimu ulikuwa ni mgumu. Unajua nimeanza kucheza ligi kuu sasa hivi, huu naweza nikasema ni msimu wangu karibia wa sita. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, yani ligi inazidi kuwa bora, ligi inazidi kuwa ushindani. Kipindi naanza na sasa hivi, kwa kweli ligi sasa hivi imekuwa ni ya ushindani sana. Tangia naanza mpaka na ukitaka kuamini kile ambacho nakiongea, angalia zamani bingwa anachukua kombe kashabakiza michezo kadhaa. Lakini sasa hivi unaona mpaka ngoma mwisho, dakika ya mwisho ndo mtu anachukua. Kwa hiyo hii inaonyesha maana yake kwamba ligi yetu imezidi kuwa na ushindani, lakini ligi yetu inazidi kuwa bora kutokana na pia na namna ambavyo wawekezaji wamezidi kuwekeza zile bonus za kumaliza katika nafasi fulani. Kulikuwa kuna bato tu ya ligi kuu huku mtu kumaliza nafasi ya juu, lakini pia kulikuwa kuna bato kwa watu kuingia kwenye top 4, kuna bato ya kumaliza hapa katika nafasi ya saba ya nane hapa kuna watu ku play off. Kwa hiyo unaona kabisa ni ushindani. Kwa hiyo kwangu imenipa funzo kwamba kuhakikisha kwamba msimu ujao najiandaa vizuri, kuhakikisha kwamba najua msimu ujao ligi itakuwa ngumu zaidi.
Kwenye maisha ya kawaida, mimi na marafiki zangu na wafanyakazi wenzangu, nataka unitajie rafiki zako 11, sio kikosi cha mpira, hata kama ni mchezaji mpira, kwenye kiwanda cha mpira rafiki zako 11. Nataka unipe kikosi cha marafiki zako. Namba moja nani? Si lazima awe goalkeeper, lakini namba tu. Bwana, mimi rafiki yangu mtu fulani wa kwanza, wa pili fulani, na kitu kama hichi hapo.
Ndugu yangu mimi nitakushangaza kitu kimoja.
Nishangaze.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao na marafiki wengi na washikaji wengi. Na nadhani hii kutokana tu kwamba mimi ni mwalimu wa physics, kwa hiyo ni rahisi kuwasoma watu. Kwa hiyo najua yani mimi na channel, mfano sasa hivi nikutolea simu yangu, mimi na namba mpaka za bodaboda mtaani kwangu ambapo nimezaliwa. Na wananipigia simu, tunapata time, tunaongea vizuri, tunapiga story na wapo karibu. Isipokuwa unajua maisha jinsi yanavyotupeleka, sometimes unakuwa busy na mambo yako. Kwa hiyo hamwezi kuwasiliana mara kwa mara, lakini bado still ni wanangu. Kwa hiyo list niliyokuwa nayo mimi, yani nikianza kuitaja hapa sitomaliza.
Hautamaliza. Mimi nataka kwenye mpira.
Eh.
Yaani mfano mimi ndo DENIS NKANE, nikiuliza bwana DENIS NKANE nasema rafiki zako 11 nani? Nakwambia "Ah, bwana kuna mtu yuko Mbeya City mwanangu sana. Ingawa tuchezea yote Yanga. Ila namba mbili kuna mwanangu yuko TRA Chobwedo. Mwanangu sana. Yaani mimi sina maana utaje wala rafiki zako mtaani, nataka kwenye mpira rafiki zako 11 msimu 2026 ambao umeshinda kwenye mpira ya miaka 6.
Sasa bado nitarudi hapa hapo kwa sababu nakwambia hivyo. Umeona kwa mfano kama hivi nilikuwa kwa mkopo TRA. TRA pia kufika nimeongeza pia washikaji. Kwa hiyo manangu ni kwamba mpira unatufanya tunakuwa na marafiki wengi sana sana. Kwa mimi labda nikusaidie kitu kimoja. Mimi na washikaji wengi, haswa wengi sana, kutokana na namna ambavyo maisha yangu ambavyo nimeweka kwamba ni mtu ambaye niko poa.
Sasa kitu kimoja.
Umeona? Sasa labda nikutajie list ya watu ambao pengine ukinikosa kwangu au watu ambao ni cycle yangu. Unajua maana kuna washikaji ambao wanakuwa ni washikaji lakini wako mbali. Lakini still ni washikaji, tutawasiliana. Lakini kuna cycle yangu ambayo najua yani ukinikosa nyumbani nitakuwa kwa mwanangu huyu, ukikosa hapa nitakuwa kwa mwanangu huyu, hivyo.
Basi tajia watatu tu ambao ni wanao ambao kwenye saiko yako. Kwa sasa kwenye mpira lakini naitaka.
Sawa, nitakuongezea, nitakutajia watano.
Ah, nipe watano wao.
Sawa, kwanza cycle yangu hapo ya kwanza kabisa ni Max Nzengeli mpia.
Kwa nini?
Ni mwanangu. Ni mwanangu sana. Kiasi kwamba imefikia hatua amekuwa ndugu. Ya, amekuwa ndugu. Yaani siwezi kumweka katika kundi la washikaji bado. Yaani namweka katika kundi la ndugu. Pili, kuna mtu anaitwa Abdulmajid Mangalo. Pia ni ndugu yangu kabisa, yani ndugu yangu. Tatu, kuna mtu anaitwa Farid Musa Maliki. Pia ni ndugu yangu. Yaani ni ndugu yangu. Pia kuna mtu anaitwa Kibwana Shomari Katongo Mawe. Hawezi kosa. Kibwana Shomari Katongo Mawe au Chief Kingalu wa Kinoli. Pia ni ndugu yangu. Unaona, kuna mtu pia anaitwa Abubakar Salum Shwaboi. Huyu pia sisi kuna muda tunamuita babu, kuna muda tunamuita faza, kuna muda tunamuita mjomba, kuna muda tunamuita nini kutokana na nasaha zake. Pia ni kama ndugu yangu kwa sababu ni mtu ambaye pia anakuwa ni mshauri muda wote, ni mtu ambaye anatuhamasisha, ni mtu pia ambaye anatufurahisha muda mwingine. Kwa hiyo hii ni cycle ambayo mara nyingi ukinikosa unaweza ukanikuta nayo, yani hivyo, lakini si kwamba hao wengine si wanangu, ni wanangu, lakini hii ni cycle ambayo mara nyingi ninakuwa nayo karibu sana.
Tuje darasani sasa. Tulikuwa tunaulizwa kule form 1, what is the physics? Physics hii fundamental na nini, tunajikakamua sana, tunakaribisha vizuri sana. Ah, utaumizana. Wabaya watu, wabaya watu.
Wabaya watu,
But umeleta kitu kipya sana.
Hasa kwa wachezaji wa mpira Tanzania. Kwa Ulaya kina Rio Ferdinand wanafanya, wanakuwa na podcast zao, wanazungumza football story na rafiki zao. Lakini kwa Tanzania tumeipata kutoka kwa DENIS NKANE, inaitwa Physics. Kuna maswali mawili. Swali la kwanza, kwa nini umetumia jina la Physics? Kwanza tu, maana yake jina la kidarasani darasani sana.
Kwanza nilitumia jina la physics. Sababu kuu ilikuwa kwamba watu wanataka kujua ni imekuwaje, kwani hiki kitu mbona yani imekuwaje darasani, yani mambo ya darasani. Sasa nitakurudisha katika story kwa nini nimetumia neno la physics. Physics wenyewe wanakuambia ni tawi la science. Physics ambalo kazi yake kubwa ni kuchunguza jinsi gani ulimwengu unafanya kazi. Katika physics wamepita wafizikia wengi na mbalimbali ambao wamegundua vitu vingi sana kuhusiana na ulimwengu, namna gani ambavyo ndege inapaa, namna gani ambavyo miti inakuwa, namna gani ambavyo ukirusha kitu juu kinashuka chini. Au ni wa physics, watu wa physics ambao wafizikia wamegundua jinsi gani kwenye ulimwengu shughuli zake zinafanya. Sasa nikaja na wazo la physics kwa sababu nilikuwa na wazo kwamba natamani siku niandae kitu kama hichi. Wachezaji sisi tuna historia zetu ambazo tunakuwa nazo. Umeona? Leo hii unamwona mtu kama Max Nzengeli pale kwenye TV. Mtu unaweza kusema Max Nzengeli yani kama rais amefika pale, lakini kuna story ambazo amepitia mpaka kufikia pale. Sasa hizi story mara nyingi hakuna sehemu ambayo unaweza ukakaa ukamsikiliza kwa umakini. Sio, unanielewa? Lakini sisi tukiwa washikaji, mimi nikiwa washikaji kama hivi, Max atanihadisia. Kwa hiyo nikaja kuona kwamba ni story mzuri ambazo Watanzania na watu mbalimbali wanatamani pia kujua hizi story. Unajua kwamba waone namna gani. Haswa kabisa mimi nililenga kundi ambalo vijana ambao wanatamani kufikia katika level hiyo. Yaani nililenga kabisa watu wa kwanza. Kuna vijana wanatazama mtu kama mimi Nkane, kuna vijana wanatazama mimi kama role model wao. Sasa ili wajue mimi nilifikia vipi kufikia hapa ambapo nipo, lazima niwaambie kwamba nilipita hapa, nilianza hapa, nikafikia hapa, nikakutana na hiki na hiki na hiki mpaka kufikia hapa. Kikubwa sikukata tamaa, nilifocus na hiki na hiki na hiki. Sasa nikaandaa physics kwa sababu hiyo, yani kwamba itupitishe katika hizo story mbalimbali ili kuweza kufikisha story kamili kwa watu ambao wanatutazama sisi kama kioo, wajue kwamba watu wanapitia hiki na hiki. Ilikuwa hilo ndo wazo, na nilitumia neno la physics kwa sababu niliona hiki kitu nimekigundua mie. Kwa hiyo nikajiona na mimi ni mfizikia. Kwa hiyo nikaona kabisa nikite kipindi cha physics ambaye sasa mimi sikuja kugundua kwamba ulimwengu, mimi nilikuja kugundua kwamba ndani ya dunia kuna walimwengu. Walimwengu ni nani? Ni watu. Kwa hiyo hawa watu wanapitia vitu gani? Kwa hiyo nikajiita mfizikia, kipindi nikaita physics kwa lengo kwamba nimekuja kugundua kwamba ndani ya dunia kuna walimwengu, walimwengu wa kila nani wanapitia nini mpaka kufika mafanikio. Basi tusisahau kusubscribe katika channel yetu ya DENIS NKANE ili sasa uweze kujionea hivyo vitu vyote ambavyo umevielezea.
Bwana, kuna chuma gani imetembea? Maanake mimi binafsi nimeangalia ukizungumza na Shomari Kibwana. Come on. Yani umemchimba pazuri, yani anaongea vitu ambavyo hatujawahi sisi waandishi kumsikia akizungumza mbele ya maiki zetu. Lakini kwa sababu ni mwanao na maana nilikuza ile list ya marafiki zako, nilikuwa nataka nijue nini unaitumia kuweza kupata vitu vya ndani kiasi kile. Lakini pia tumeona kuna teaser inatembea ya Daktari Khalid Aucho na vitu kama vile pale. Yani wakati tunatengeneza story, nini ambacho unajiandaa nacho ili ukipata kitu kizuri kutoka kwa watu unaofanya nao interview?
Sawa. Sasa unajua kikubwa hapa, ndio maana pia niliamua kufanya mimi kikitu kwa sababu ya the way kwamba hawa watu mimi nipo nao karibu sana wengi, na ndio maana hapa mwanzoni sikuweza kulitaja listi lote la washikaji ambao niko nao katika tasnia ya mpira kwa sababu na marafiki wengi. Kwa hiyo unakuta na share story na watu mbalimbali wengi. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kipo kwamba mimi nakaa nao watu tunapiga story. Sometimes najua story zao, pia nafuatilia. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia mambo. Kwa hiyo kwenye kufuatilia na kuwa najua vitu vingi kuhusiana na wao. Kwa hiyo mtu kama Kibwana vile mimi na story nyingi ambazo Kibwana najua. Umeona? Kwa hiyo nikaona nikiandaa kitu kama hichi, Kibwana nikikaa naye chini atasimulia vizuri kunisimulia mimi akiwa very comfortable, ili sasa Watanzania na watu wengine wajue Kibwana ni nani. Umeona? Kwa hiyo haikuwa na ugumu sana kwa sababu hawa watu mimi wapo katika cycle yangu, ukizingatia mimi ni mtu wa mpira, ni mtu ambaye nakutana nao kila siku, naamka nao, tunalala na nini, tunashare mambo mbalimbali, tunakutana viwanjani. Kwa hiyo haikuwa ngumu, na nikuhakikishie tu ni kipindi ambacho ni bora na nazo interview nyingi ambazo kila siku Ziko nyingi nzuri ambazo hazihusiani na siasa zetu kabisa za mpira wa Tanzania. Ni just a story. Kwa hiyo tarajia pia kuona wachezaji mbalimbali katika timu mbalimbali, karibia almost timu zote katika ligi kuu yetu ya Tanzania, na ambao wengine ni Watanzania ambao wanachezea katika bara hata la Ulaya. Kwa hiyo tarajia hiki kipindi, yani iko njiani.
Samatta iko njiani.
Kwa hiyo
Acha masala ya kapitano anazungumzwa nchi.
tarajia ya kapitani wa nchi pia, naamini Mungu akijalia inshallah ipo siku nitafanya naye kipindi hiki ili kufikisha story kamili ya Mbwana Samatta ni nani na nini. Kwa hiyo kipindi hiki kwa ajili ya watu wote, na pia natoa fursa kwa wachezaji wote waweze kuniunga mkono kwenye hili, kwa sababu lengo kuu ni kuhakikisha kwamba kufikisha story kamili kwa vijana au kizazi ambacho kinachokuja, wajue pia safari zetu zilikuwaje na kuwatia moyo wao waone kwamba kuna moja, mbili, tatu ili kufikia kwenye malengo.
La mwisho kwangu, hii itakuwa ni wachezaji peke yake ama ipo siku tutashangaa kumuona labda Engineer Hersi yuko pale, labda tutamuona rais wa TFF yuko pale, au labda tutamuona labda mzee Dewji yuko pale Mo, au mzee GSM au mzee Popati yuko pale. Target yako ni wachezaji tu?
Hapana, haikuwa target yangu ni wachezaji. Lengo la kipindi ni physics. Na physics nilisema kwamba nakuja kuchunguza namna gani walimwengu. Walimwengu sasa sikuweka ni kundi gani, walimwengu ni watu wote. Unajua sasa sisi binadamu tumegawanyika katika makundi tofauti, kila mtu ana shughuli zake. Lakini kila mtu pia anakuwa na stori yake kwenye kufikia kwenye mafanikio. Lakini kikubwa ambacho ninachokifanya mimi ni hawa watu ambao wanatazama kama watu ambao wa mitazamo, yani ni watu ambao jamii inawatazama kama watu wa mfano. Kwa hiyo tarajia kuona watu wa tasnia mbalimbali, hata watu waigizaji wa filamu, kuna wasanii wakubwa na nini, wana stori zao. Mtu kwa mfano, mtu kama Harmonize, tunajua stori yake Harmonize alikuwa anachezaga mpira, si ndio? Ghafla ndoto kama vile ikafa, mara kaingia kwenye mziki. Lakini hakuna sehemu ambayo Harmonize amewahi kuelezea kwamba stori yake ilikuwaje, alikuwa anapenda mpira, nini kilimfelisha katika mpira, ilikuwaje mpaka kwenye mziki akaamua mziki, juhudi zake wakati naanza, hustling zake, changamoto alizokutana nazo. Kwa hiyo naamini siku akikaa na mimi katika kipindi chetu hiki cha physics sasa, Watanzania ndo watamjua vizuri Harmonize alikuwa ni mcheza mpira, kwa nini aliacha mpira, changamoto zipi alikutana nazo, nani alimuunga mkono, nani hakumuunga, ilikuwaje safari yake kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam, ilifikia vipi. Kwa hiyo hiki kipindi ndo kipo kwa ajili ya lengo hilo.
Hata wa kigeni wenye lugha ya kukopa.
Sasa uzuri wangu mimi
Sasa physics. Hapo sasa kwenye physics hapo.
uzuri wangu sasa unajua sasa uzuri wangu mimi katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu pia amenibarikia, ukiachana na akili, amenipa utashi wa kuweza kutambua lugha mbalimbali duniani. Katika kitu ambacho najivunia mpaka sasa hivi najua angalau lugha tatu kubwa za dunia. Na nipo katika mafunzo fulani hivi, kuna lugha mpya ambayo wachache sana Tanzania.
Kibwana.
Wachache sana ambao wanajua. Kwa mfano kama sasa hivi naongea Kiswahili fasaha kabisa, yani Kiswahili fasaha. Naongea Kiingereza kile cha ndani, naongea pia naongea Kiingereza cha ndani, lakini pia nimebahatika pia ujua Max Nzengeli, nimebahatika kujua Kifaransa kile chenyewe cha ndani, sio cha bonjour bonjour hii masa vasa vabie, kile chenyewe, yani kwamba tukikaa hivi tunaweza tukacommunicate. Lakini pia sasa hivi nipo katika process za kujifunza lugha ya Kispanyoli. Na mwalimu wangu mkubwa ni Faridi Musa. Unajua Faridi Musa amechezea Spain, kwa hiyo anajua kuongea Kispanyoli, anajua kuongea Kispain. Kwa hiyo nipo kwenye process za kujua Kispanyoli. Kwa hiyo tarajia pia siku unaweza ukashangaa nafanya interview na Lamine Yamal kipindi hiki cha physics, kwa sababu ni kipindi ambacho kiko YouTube.
Messi huyu hapa.
Lionel Messi huyu hapa. Kwa hiyo kipindi hiki cha physics ni kipindi ambacho
Unaanza kujiamulia sasa.
Kwa hiyo tarajia kipindi hiki cha physics ni kipindi ambacho kitavuka mipaka ya nchi. Ni kipindi ambacho kitavuka pia mipaka ya bara. Naamini Mwenyezi Mungu atanitangulia katika hiki, basi atafanya baraka zake. Malengo yangu ambayo nimeweka kwenye kipindi hiki, basi naamini ipo siku nitayafikia.